Tulichoanza kufanya sasa hivi ama kwa muda wote karibu wa mwaka na nusu sasa hivi, tumeanza kwanza kurekebisha sheria muhimu zinazohusiana na uchumi wa buluu ikiwemo sera wenyewe, ili sera iweze kutoa nafasi kwa watu binafsi, taasisi za kiraia, lakini na mchango wa serikali, lakini na nafasi kubwa zaidi kwa wananchi kushiriki. Hilo limefanyika, mpango mkakati umeshatayarishwa na mipango yote iko tayari. Kwa maana katika eneo hilo sasa liko sawa na sheria nyingine zote na sera nyingine sasa zinatakiwa kufuata sera ya uchumi wa buluu, kwa sababu huo ndio mwelekeo wa nchi. Kwa hiyo hiyo ni hatua moja kubwa sana ambayo tumefikia, kwa sababu bila kuwa na nyenzo kama hizo basi hutaweza kufikia katika uchumi wa buluu, legal part ya uchumi wa buluu. Lakini katika utekelezaji wenyewe kama nilivyokuambia, sasa hivi wananchi tayari wameanza kuona hasa nini uchumi wa buluu. Tuanze kama leo tulivyosema, tutaangalia maeneo machache, tutaangalia uvuvi na mwenzangu ataangalia mambo ya bandari kwa sababu mambo ni mengi. Lakini tukichukua kwenye sekta kama ya uvuvi, ambapo sekta ya uvuvi inajumlisha uvuvi wenyewe na ufugaji wa mazao baharini ikiwemo mwani na majongoo bahari na vitu kama hivyo. Hayo mambo sasa hivi tayari watu wameanza kuyaona kwa vitendo, kwa sababu tumeanza kutoa elimu kwa maeneo ya ngazi za chini kabisa tumeshawafikia. Tumetoa vifaa ikiwemo maboti, tumeshatengeneza maboti 1077 ambao kwa awamu ya kwanza. Katika hayo 577 ni ya wavuvi na 500 kamili yatakuwa ya wakulima wa mwani. Haya maboti tayari yameshaanza kugawiwa kwa wananchi, na wananchi sasa hivi wanafundishwa jinsi ya utumiaji bora wa maboti hayo na vifaa vilivyomo ndani ya hivyo boti. Kwa mfano, boti za wavuvi zina vifaa vya kutafutia samaki, tunaita fish finder, lakini vina vifaa vya kuwasaidia kutembea baharini, GPS. Boti zina mashine na boti zimetengenezwa kwa utaalamu mkubwa kabisa ili waweze kuvua kwa urahisi. Hali kadhalika kwenye wakulima wa mwani wamepatiwa boti na vifaa vya kulimia mwani.